That's it. That's it. Woo!
Rais wa African Boxing Union ABU Houcine Houichi amesema bondia Hassan Mwakinyo alipewa ofa ya dola za Kimarekani 20,000 sawa na shilingi milioni 42 kwa Hassan Mwakinyo ili kutetea ubingwa wake dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini Brandon Tysse, lakini alikataa na kutaka apewe dola 40,000 sawa na shilingi milioni 92 na ushee huko ili aweze kupambana Hassan Mwakinyo. Kitu ambacho inabidi ufahamu ni kwamba Brandon ni bondia anayeshika nafasi ya pili Afrika nyuma ya Mwakinyo katika uzani huo wa super welterweight. Kumbuka haya ni mapambano pia, ukilitazama ni pambano hili mpaka Hassan anakataa na fedha ambayo imewekwa moja kwa moja lilifocus kwa bondia huyu ambaye huenda angempiga Hassan Mwakinyo basi angeshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo mpaka hapo tayari ametetea nafasi yake ya kwanza katika uzani huo wa super welterweight katika bondia huyu ambaye iliweka dola 20,000 za Kimarekani sawa sawa na milioni 42 ili aweze kupambana na Hassan Mwakinyo. Sasa kiongozi na mkongwe wa michezo wa ngumi Tanzania Emmanuel Mlundwa yeye anasema kwamba Mwakinyo alikuwa sahihi kuikataa ofa hiyo, kwani thamani ya Hassan Mwakinyo ni dola za Kimarekani 120,000 ambazo ni sawa na milioni 200 hivi na ushee, ili kuweza kuangalia ama namna gani ambavyo basi tutaweza ku accommodate vizuri pambano ambalo mtu yeyote ataka Hassan Mwakinyo aweze kupambana, basi inabidi atambue hiyo ndo thamani ya Hassan Mwakinyo. Hayo ndo maneno aliyasema bana Emmanuel Mlundwa. Huyu ni kiongozi mkongwe pia wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania. Pengine unahisi alichokifanya Mwakinyo kuweza kukataa pambano hili na dhidi ya bondia Brandon ambaye anashika nafasi ya pili katika udhani wake iko sahihi, lakini pia fedha ambayo Hassan Mwakinyo alihitaji ya shilingi milioni 92 na kuikataa hiyo milioni 42 iko sahihi pia kwa upande wa Hassan Mwakinyo katika pambano hilo. Dondosha maoni yako hapo, lakini pia share, like, lakini pia kusubscribe ili kuweza kupata habari nyingine nyingi za kimichezo ambazo tutakuwa zinatolewa hapa hapa ndani ya ukurasa wetu pendwa kabisa wa Kimsports.